Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, nite Abubakar Kashindi Kamwanya, siku hizi watoto mjini wanapenda kuniita AOG kutoka bonge la jumba kabisa, na kuletea kipindi tena kile kisafi sana cha Overstar News. Na hapa niko kuna studio ya City Sound na niko na malkia wa mziki wa hapo Uvira, na hapa tunakuja kuongelea kuhusiana na jinsi gani ameweza kuwa na shauku na moyo wa kuweza kusapoti Lukula Award the first edition kwa ni sherehe ambayo imefanyika tariki 6 jana hapo mwezi Disemba, na najua mjini kote hapa mna hizo habari yake. Sister, vipi?
Poa.
Ni kitu gani ambacho kimekubamba mpaka kuweza kuwa manager na kusapoti LUKULA MUSIC AWARDS the first edition?
Ya, unajua kwanza kwa kufanya jambo fulani inabidi uwe na moyo, pili uwe mbunifu. Na nimepatwa na shauku fulani na mimi ni sapoti vipaji vya nyumbani kama mmojawapo ya msanii, na mimi ni sapoti wenzangu wasanii. Sio kwamba eti nina hela, nina nini, hapana, lakini nina moyo na nina ile shauku pia. Ya.
Na jana tuliona miondoko fulani ambayo mlikuja mnavaa hivi, wewe pamoja na The King anaitwa nani? Anaitwa Elemwami, Mr. Gafu Sagave hivyo ndio watu wanapenda kumzoea. Sijui miondoko hiyo mlitoa wapi?
Je, umeshamuitaje le nani?
Elemwami, Elemungini, Fosagave.
Alafu na mimi ni nani? Niambie.
Wewe ndo utajaza nani?
Ah, mimi sijui, labda wewe ndo utajua.
Utajaza form pale.
Mimi ni nani?
Malkia.
Ah, okay. Yaani Lemwami akija yuko smart, Malikia naye inabidi awe smart. Yeah.
Na kitu kimoja ambacho labda kiliweza kuwa jana tuliona kuwa una emotion kubwa fulani ya surprise kuweza kupewa dola ambayo inaitwa $500 kuweza kupewa pale kama surprise. Sijui kitu hicho na zawadi hiyo kukupatia wewe tuzo hiyo ya nyimbo bora ya mafuriko ya mwaka, sijui umejisikiaje?
Na Redio Lukula ikasema lazima ipatie ile nyimbo ambayo itamba dunia nzima ya mafuriko na imetamba. Tunaomba BRIANA akuwe hapa, iko na droit ya 500 dollars américains Radio Lukula. Anapata zawadi ya 500 dollars américains. DJ, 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 500 dollars toazo. Radio Lukula patia juu ya ile reconnaissance ya mwanadada Sabina Mabie. Ni zawadi ya Radio Lukula ambayo DJ weza kidogo muziki ambaye ameimba DJ Malango. Kamata microphone. Akapela, akapela. Akapela, akapela. Ni mgongo basi.
Mungu tunasema asante kwa yote, lakini tunaomba mvua ipunguke, hatutaki tena machozi tutoke. Baba watupenda sisi wote, na wala wazipenda sisi tuteseke, na wale walokufa Baba wapokee, wasamehe. Dunia njaa, dunia vifo,
Ebola na korona ipo, magonjwa pia mafuriko.
Tutakwenda wapi? Tukimbilie wapi? Tumlilie nani? Kama si wewe?
DJ tunasema merci beaucoup. Hiyo ni zawadi ya Lukula 500 dollars américains anaipata kabisa, sababu haipo labda kipigwa, lakini ni hivyo. Asante sana. Marehemu, tuelewane kidogo, tunaenda fika kwa mwisho.
Jamani, yani sikukuwa najua chochote. Imetokea tu surprise. Yani ni mwenyewe nimejiona nini? Nini jamani, kumbe da. Yaani nimejiuliza maswali mengi hadi mpaka sasa sijapata jibu. Nazienjoy mwenzio dola 500. Oh. Hata nusu ninayo hapa. Niko naenda tu nazienjoy, naenda nawagabulia mafans, naenda nawagabulia wenzangu wasanii, naombea tu enjoy award. Yeah.
Unawaambia nini wasanii ambao hawakupenda kushiriki na wenzao katika sikukuu hiyo ya jana ya LUKULA MUSIC AWARDS the first edition?
Wasanii tuwe na upendo. Pili, tuchukuliane. Tatu, tuwe wamoja. Yani tukiwa wamoja tutafanya kitu kikubwa sana. Naweza nikapenda hata awadi ya ingine mwaka wasanii tu ndio waisapoti. Na wasanii wasapoti wenzao wasanii ili kukuza vipaji vya nyumbani, kukuza sanaa ya nyumbani. Itakuwa vyema sana, sio kwangu tu. Nadhani kwangu ni mwanzo.
Yeah.
Haijawahi kutokea Uvira msanii kusapoti events ya wenzao wasanii, si ndio?
Ndio.
Yeah, I'm the first lady. Na najua na kila mara nakuaga first tu muvitu, wengine wanakuja nyuma yangu. Ndio malikia anapashwa kuwa hivyo. Wengine wanamfuata ma princess, inabidi wamfuate naye malikia wao. Ndio hivyo.
Naam, neno gani ambalo unaweza kumwambia dada ambaye amebukua kuwa mshindi wa mwanamke bora wa mwaka wa 2020 kunako LUKULA Music Award?
Yeah, afanye bidii, afanye kazi kwa bidii, kwa sababu mziki sio tunafika pale mbele ya watu unalewa sifa unafanya nini, hapana. Inabidi ufanye kazi kwa makini, tena uwe na bidii, uwe mshupavu.
Naam, na tunakuona huko kuna studio kubwa sana City Sound, ni studio ambayo inafanya kazi vizuri kwa Pastor P hapa. Sijui kama kuna new material ambayo unakuja kufanya au unakuja tu kumwangalia afu uweze kuondoka zako.
Hapana, nina new material hapa. Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa UviraNewsTV, hapa lazima uweze kusikia kwanza kionjo fulani, muondoko wake, yani akapela, yani atuonyeshe ladha yake, alafu ndo muweze kujua kweli new material itabamba kweli ama utafanya nini.
Yaani hii ngoma navyosikia mimi itakuwa kali. Najua naweza kuchukua baadhi ya matuzo hapa nyumbani. Yeah. Aweka baba wekaga sinazishatika asavunjaga yeah. Nanika. Siwezi nikamalizia sasa hivi na bado haijatoka, wasije wakaniibia mashairi.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji, najua mlikuwa wengi sana kunako channel yetu hii, na hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa interview yetu ya leo pamoja na mimi napendaga kumuita Malkia, siku hizi anaitwa BRISEX Brimani katika interview hii ya UviraNewsTV. Na basi usisahau kulike, kushare pia na kusubscribe channel hii ili uweze kupata habari nyingi na kuweza kuendeleza vijana na vipaji pia vya nyumbani. Niite AOG kutoka UviraNewsTV. Asante.
Tazama UviraNewsTV. Asante.